Naitwa Dr. Madama Hosea, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Babati. Hapa tulipo ni kituo cha afya Dareda ya Kati. Awali kilikuwa ni zahanati na sasa tumekipandisha hadhi kwa kituo cha afya tangu tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2023. Kwa siku ya leo tarehe 5 mwezi wa 4, halmashauri kwa kushirikiana na wadau wa shirika lisilo la kiserikali la Daktari for Maasai tumesogeza huduma kwa wananchi, huduma za kinywa na meno. Hizi ni huduma za kibingwa zinaweza kufikishwa na kuwafikia wananchi katika maeneo ya pembezoni. Kwa kweli huduma hii ni muhimu sana, na malengo hasa ni kufanya huduma za kliniki tembezi za kinywa na meno, kwa kitaalamu zinaitwa mobile dentistry, kwamba unaweza ukawa unatoa huduma kwenye kituo, lakini wakati huo huo unaweka utaratibu wa kufika maeneo ya pembezoni. Kwa hiyo ukiwa na vifaa ambavyo vinakuwezesha wewe kwenda kutoa huduma katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu kutoka taasisi ya au kutoka shirika lisilo la serikali la Daktari for Maasai kwa kuja na vifaa kuwezesha ambavyo vinawezesha kwenda kutoa huduma katika maeneo ya pembezoni, na hailazimishi kutolea huduma katika tu kwenye kituo cha kutolea huduma, isipokuwa tunaweza kutoa katika maeneo tofauti tofauti. Kwa kweli tangu huduma tumeanza, wananchi wengi wameweza kunufaika, ni zaidi ya wananchi zaidi ya 500. Hii ni awamu ya pili. Kuna awamu ya kwanza ambako ilifanyika tu katika hospitali ya wilaya, lakini katika hii awamu ya pili tumekuwa na siku mbili katika hospitali ya wilaya kuanzia tarehe 3 na tarehe 4 jana, lakini leo tuna siku moja katika kituo cha afya ya Dareda Kati. Kwa hiyo huduma zinazotolewa ni pamoja na elimu, lakini kuna watu ambao watahitaji kupewa huduma zaidi ya hapo. Inawezekana ni watu ambao wana meno yaliyooza, meno yametoboka na huduma nyingine nyingi ambazo madaktari wataona kwa mahitaji ya mgonjwa.
Mpango ukoje wa kuendelea kuwafikia ama kutoa huduma hizi?
Kwa kushirikiana na wenzetu Daktari for Maasai, taasisi ya daktari au shirika hili la Daktari for Maasai, kwanza tumepanga kuwa na vifaa, lakini pia kuwawezesha wataalamu wetu ili tuwe na uendelevu wa kutoa huduma, lakini tuwe na kuweka mpango kazi wa kuyafikia maeneo ya pembezoni. Katika kuwajengea wataalamu wetu uwezo, kutakuwa na exchange program kwa wao. Sasa wameweza kufika katika halmashauri yetu na kwenye vituo vyetu, lakini sisi pia wataalamu wetu baadhi wataenda kufika na kwenda kujifunza katika taasisi zao huko Ujerumani. Lengo ni kuhakikisha kwamba wataalamu wetu wanapata wanapata uzoefu, lakini wana uzoefu, ujuzi, lakini na utoaji huduma bora. Tukumbuke wenzetu wa Ujerumani wako mbali sana katika utoaji wa huduma zote za afya, na Ujerumani moja ya nchi zilizoendelea sana barani Ulaya. Kwa hiyo masuala ya vifaa, utaalamu, ujuzi, ubobezi ni maeneo ambayo wao wamefanya kazi kwa muda mrefu. Lakini pia tukumbuke taasisi hii inafanya kazi kwa karibu na chuo kikuu cha shule ya kinywa na meno pale Muhimbili MUHAS. Kwa nadhani kwetu sisi hii ni fursa ambayo imetufikia kwa ukaribu zaidi, na kupitia hii fursa tutajifunza. Lakini pia wenzetu wameahidi kutupatia vifaa, kuleta wataalamu, pia na kuleta wanafunzi wakiwa na wakufunzi wao. Kwa hiyo katika kutoa huduma hivyo basi na sisi tutanufaika kwa namna hiyo.
Mmekuwa mnatoa huduma hii kwa upande wa kinywa na meno lakini na mifupa. Labda ni upande gani umeathirika zaidi na umri gani ambayo pia umekuwa umeathiriwa na maradhi ya kinywa na mifupa kwa ujumla?
Asante. Kwa kinywa na meno kwa kweli umri unatofautiana tofautiana. Lakini ukiona leo mtu ana tatizo la kinywa na meno unakuta tatizo limeanza kwa muda mrefu. Inawezekana ni miaka 3, miaka 4, lakini mtu anaendelea kuwa na hilo tatizo. Hapo ukijaribu kuangalia kuna watu wazima zaidi wana hiyo changamoto ya kinywa na meno, lakini hata na walio wadogo. Msisitizo kwa hili kundi la watu wa umri mdogo, hasa vijana ambao wako mashuleni, ni elimu ya kinywa na meno. Hilo huwa tunalifanya kwa mwaka, inawezekana ni mara moja au mbili kupitia ile siku ya kinywa na meno duniani ambayo huwa ni tarehe 20 Machi kila mwaka, kwa kushirikiana na wadau wengine ambao tunao katika halmashauri na mkoa, tunashirikiana kupeleka hiyo elimu.
Usafi wa kinywa na meno, matumizi ya miswaki ambayo ni imara na bora na dawa za meno hizi. Kwa hiyo hiyo elimu tunaipeleka kuhakikisha tunatunza kinywa kwa faida ya binafsi, lakini kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa tunapunguza magonjwa ya kinywa na meno, kwa sababu tatizo kubwa ni kuoza kwa meno kutokana na ulaji usiofaa wa vyakula vyenye sukari nyingi. Inawezekana kutokuwa na watu wengi wapate nafasi ya kusafisha kinywa kabla ya kulala. Kwa hiyo nafanya magonjwa haya yanaweza kuwa na wasumbua kwa muda mrefu kwa sababu ya kutokuzingatia kanuni za usafi na hasa za kinywa na meno.
Awali mlianza na huduma ya kutibu mifupa, tumeona leo mmekazia zaidi kwenye meno, kwa nini?
Kwa kawaida tunakuwa na huduma ya kinywa na meno na mifupa, lakini kwa madaktari waliofika safari hii wote ni bobezi katika eneo la kinywa na meno. Hatukupata daktari wa mifupa, lakini tunafikiri huko mbele kama ambavyo tunaendelea kuzungumza, tutakuwa na wataalamu wa mifupa, kinywa na meno, lakini na wataalamu ya magonjwa ya kina mama. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na madaktari tofauti tofauti ili wananchi waweze kunufaika na hizo huduma zinazoendelea.
My name is Professor Dr. Martin Jürgens. I run a clinic in Düsseldorf in Germany as dentist. And beside this, I'm lecturing at MUHAS University in Dar es Salaam and at the University of Sevilla in Spain. So we try to help you a lot, not only with our treatment, but we try to coordinate a lot of help on different levels.
Kwa hiyo kwa majina mmesikia, anaitwa nani jamani? Mmesikia? Hamjasikia? Anaitwa Professor Martin Jürgens kutoka Ujerumani.
We are here to help you as people, because we know you have a lot of dental problems.
Ndio. Wako hapa kwa sababu wanajua kwamba ni muhimu, kwa sababu wanajua watu wengi wana shida ya kinywa na meno.
And it's mostly the amount of patients that need support. So we come here regularly with more doctors to help.
Kwa kitu cha muhimu kwao ni kuona umuhimu wa watu kufika wakiwa ni wengi, ili waone kama kweli kuna umuhimu wa kuwa wanafika na kutoa huduma.
And we bring modern equipment to make a proper treatment here, even if the surrounding is difficult, but we make it.
Wanasema hivi, hata kama mazingira ya kutoa huduma ni magumu, lakini wao wamekuja na vifaa vya kisasa kuhakikisha huduma hizi zinatolewa na kuwa na zenye mafanikio.
And it's not that we come only to here, but we even come to Babati District Hospital. So when we have been left, other doctors like Dr. Elizabeth and Dr. Zacharias can continue with the same materials.
Kwa hiyo hizi huduma kama nilivyosema zilianza kwenye siku mbili hospitali ya wilaya iko Mwada, lakini sasa wako hapa, na hata pale wanapokuwa hawapo hizi huduma zinakuwa zinaendelea kwenye kituo cha afya Magugu, hospitali ya wilaya iko Mbuyu wa Mjerumani, lakini pia katika hospitali ya Dareda pia zinaendelea kwa wale ambao mnajua.
So we work together as friends, we speak, we share, and we look for the best perspective for the people of Babati.
Kwa hiyo hizi huduma zinaendelea kwa kuwa karibu na kwa kuwa marafiki. Hawa sisi ni marafiki zetu katika kutoa huduma. Kwa hiyo kwa malengo tu kwamba huduma ziwafikie wananchi kwa karibu zaidi.
And we look forward to bring you some Spanish students and doctors, masterclass students, that you can get proper service.
Pamoja na huduma hizi wataendelea kuja madaktari na wanafunzi kutoka vyuo vikuu vya kutoka Ulaya. Mtakuwa mkiwaona ambao mkifika au tukiwa tunawajulisha, pamoja wakiwa na walimu wao kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma. Kwa hiyo tutegemee, wanasema yajayo yanafurahisha. Hapo vipi?
So it's a great, great pleasure for us to be here.
Kwa hiyo wanafurahi sana kuwa hapa na kuwahudumia. Makofi kidogo.